Yes, mambo vipi? Hii ni SBC TV, Swahili Baptist Church, nami ni mtangazaji wako mtu makini Hussein Jeshi la Yesu, all the way from Nashville, Tennessee, na niko kwenye jimbo la Kentucky. Sijui kama ni maeneo yapi hapa, inaonekana kama ni maeneo ya historia historia, ndege zimejaa za kivita, na hivi ni vipindi vyetu vya historia za maisha au life history. Nimemtembelea sister ambaye yeye ndio mwenyeji wangu nami ni mgeni. Yeye ana historia yake, ana mkasa wake ambao amependelea sana kuambia watu wa Mungu, kuambia vijana wenzake kama vile wanawake wenzake, lakini pia hata vijana kujifunza. Historia yake ina mikasa na mambo tofauti tofauti, kama vile ujuavyo, watu wanapitia mambo mengi mpaka mtu afikie kuitoa kwenye vyombo vya habari. Ni ujumbe muhimu, ni mahubiri, ni mashauri kwa yale ambayo ameyapitia, ni mafundisho kwetu, na tukae makini tayari kumsikiliza. Atakwenda kujitambulisha, ni mkaaji wa wapi, jina lake nani, kama ana familia, kaishazaa, bado hajazaa, mtoto wa shule, hatujui, basi atatujuza. Mambo vipi?
Poa.
Upo?
Ya nipo.
Habari za siku?
Salama.
Umetulia?
Ndiyo.
Mambo mengine?
Mambo mengine yako sawa tu kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Familia ijambo?
Haijambo kabisa.
Habari ya shule?
Ni salama tu.
Mwaka mpya?
Ya mwaka mpya uko vizuri tu japokuwa changamoto. Ya, lakini Mungu anasaidia.
Yes. Sasa nimetoka nyumbani Nashville, Tennessee. Tumewasiliana karibuni siku mbili tatu zilizopita kwamba una story ya maisha na umependelea kuambia watu wa nyumbani kama vile marafiki, jamii, ulimwengu mzima pia ufahamu kama vile mtu wa Mungu, mtu ambaye unamtumikia Mungu, umewish kuwaambia yapi ambayo unayapitia, na tuko tayari kukusikiliza. Anayekutazama nafikiria kwamba yuko makini kwa sababu ya kukusikiliza step by step. Muda ni wa kwako, at rush today. Nafikiria kwamba chochote ambacho utakachotuambia tutakwenda kukifuatilia kwa makini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuifuatilia TV hii, usikose kusubscribe, kucomment na kushare ujumbe zetu zote ambazo tutakuwa tunazituma. Lakini pia kama na wewe una story ya maisha, usisite kunipigia simu kwa namba 615-546-1231. Nitaiweka hapo kwenye screen. Wasiliana na mimi moja kwa moja, tutawasiliana, tuta make appointment, nitakufikia ili tupate kupeperusha vipindi. Vipindi hivi vinakujia kila baada ya siku chache tutakapokuwa tunapata muda au nitakapokuwa napata mtu wa kupiga naye story. Iko fursa kwa watu wote, haijalishi ni baba, mama, kijana, mzee. Ikiwa umejiwish kwamba utatoa historia yako, basi contact tutaweza kuifanya hivyo. Sasa tunahitaji utuambie step by step kile ambacho umepitia. Kwanza tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Deborah, nakaa Kentucky, Bowling Green. Nimezaliwa Afrika pale Nyarugusu. Nampenda Yesu na pia nimeokoka.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 19. Ya.
Bado unasoma?
Ya, mi bado nasoma tu, bado mtoto mdogo sana.
Darasa la ngapi?
Hivi niko la 12.
Kwa unatarajia kugraduate mwaka gani?
So huu mwaka hivi ndo nitagraduate.
Safi sana. Nadhani kwamba una wazazi bado wote wanaishi
Ya, wazazi wangu wote wapo wawili kabisa.
na uko nao hapa hapa Marekani?
Ndiyo.
Safi sana. Nadhani kwamba imekuwa siku nzuri, japo kwa baadhi ya watu ni majonzi kuachwa na ndugu na jamaa na marafiki. Kama sisi wenyewe hapa tumefiwa na mpendwa kutoka pale Nashville, Tennessee. Nadhani wengi mtakuwa mmezipata hizo taarifa za habari.
Aliyekuwa mchungaji pale Pastor Lubonga Lomenge amefariki kwa kupigwa risasi kadhaa za mwili na watu wasiojulikana au na mtu asiyejulikana, na hivyo serikali kama vile ya Marekani inaendelea na mchakato huo. Ukitaka kupata taarifa hizo usikose kutufuatilia. Nitakwenda kuzisearch pale ilikuwaje, vipi, na tutaweza kuzipeperusha kwa siku zijazo, aidha baada ya wiki kadhaa. So historia yako ilianzaje?
Historia yangu imeanza bado ningali kambini kule Nyarugusu. Wakati ningali mtoto mdogo sana, nilikuwa sana napenda sana mambo ya kidunia, yani sikuwa nataka kumtumikia Mungu. Nilikuwa nikiona kazi ya Mungu kama vile ni vitu kama vile vya uongo, vitu vya mizaa mizaa. So nilikuwa mtu mwenye kupenda sana kuchezea, yani kucheza haya mambo ya kurapua, mambo ya bumu, yani mambo ambayo hayampendezi Mungu. Yani gisi nilivyokuwa huko Afrika, nilikuwa vibaya sana, tena sana. Nilikuwa nikishauriwa na watu, Debora, hizo njia ambazo huko sio njia nzuri, lakini nilikuwaga nikiwakataa kabisa. Yani nilikuwa nakataa gisi walivyokuwa wananiambia kwamba niko vibaya na hivyo gisi nilikuwa tumika, yani siko vizuri na Mungu. Wakaniambia kwamba asiyeshauriwa na wazazi au asiyeshauriwa na wengine watu hushauriwa na dunia. Na kweli gisi nilivyokuwa yani gisi nilivyokuwa tunafanya, nilikuwa nikivala masuruali, kujipodoa sana, mambo kama hayo hivyo. Lakini Mungu, kama Mungu anampenda mmoja mtu akwaga anamwachilia mtu wake. Lakini kwa kipindi nilikuwa naenda sana kwenye kanisa, nikitoka kanisa tu naenda kurapua. Nikitoka kanisa tu naenda kurapua. Nilikuwa najiuliza, lakini hivi niko nafanya mguu nje mguu ndani, mbona siko vizuri na Mungu? Nilikuwa najiuliza sana mpaka nalia, nasema kwamba siko vizuri, gisi niko hivi na mimi nitaharibika kama wengine wasichana kama gisi walivyoharibika, kwa sababu wasichana hizi siku ni hatari. Nilivyokuwa kwa Afrika nilishukuru Mungu sana, lakini Mungu hakuweza kuniachililia au na mimi sikuweza kukata tamaa. Nilikuwa nikisikia mashauri lakini nawajibia vibaya. Mko mnanishauria nini? Acha na sisi tufanye gisi tunavyojisikia. Mbona Mungu mlipitiaga hivi vyote, mlikula maisha yenu, mlikula raha ya dunia, na kwa nini na sisi tusile? Unaona, ndio gisi walivyokuwa wananiambia. Nilivyokuwa hivyo, niliumwaga sana, familia yangu ikaumwa sana. Sikukuwa nafasi nyingine ya kukimbilia tofauti na kukimbilia miguuni mwa Mungu. Nilipokimbilia Yesu Kristo, so nikabeba nikaanza kwenda kwenye maombi, nikaanza kuombewa pale mpaka mapepo tukaanza kuombewa. Najiuliza sana kwa nini Mungu ananiachililia? Na kwa nini Mungu anaachilia familia yangu? Na kwa nini Mungu ananitupa na mimi? Najiangalia hivi gisi niko katika dunia na hivi vitu ambavyo niko navifanya, kweli Mungu anaweza kunisaidia? Kwa sababu sisi wanadamu tunafanyaga kwamba tukishaumwa ndo tunakimbilia Mungu, tukisha pona tu hapo hapo tunafanya nini? Tunamsahau Mungu. Unaona? Nikaenda kwenye maombi nikaombewaga sana tu, wakaniombea mpaka nikapona. Nilivyopona tu tena nikaviacha hapo hapo, tena nikafanya nini? Nikaendelea tena nikaenda katika mambo ya kidunia.
So pale kambini kuna vyumba vya maombi takriban vya watu kadhaa kadha wa kadha hivi, yanaweza yakawa ni maombi ya nani hayo ambao ulikuwa unayashiriki pale?
Maombi ya kwanza mimi kuingia ilikuwa maombi ya Mama Washi pale F1, na maombi ya pili mimi kuingia ilikuwa pale D1 kwa Mama Ngena. Yeah.
Na hivi vikundi ambavyo ulikuwa unashirikiana navyo vya michezo ya rap, unakumbuka labda kikundi chako cha kwanza kushiriki kilikuwa kikundi kipi?
Kikundi ambacho mimi niliweza kushiriki hapo zamani, sijui kama ilikuwa inaitwa jina gani. Unaona? Sikuwa najua.
Na miaka hiyo ilikuwa kama na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka 15 naanza ingia 16 hivi ndo nilikuwa hivyo. Yeah.
Sawa. Mkaombewa ikawaje?
So nilivyoombewa mapepo, nikashauriwa, nikasikia kidogo, lakini tena nilirudiaga katika hiyo hali. Na kitu ambacho naweza kusema, tusio watu wenye kukata tamaa. Tusikilize mashauri na tusikilize Mungu anataka nini kwetu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu, kwa sababu bila yeye sasa hivi na mimi ningeitwa marehemu na mimi nisingeonekana sasa hivi, lakini ni kwa uwezo wake ndio maana mimi niko hai kwa sasa. Yeah.
Kwa lipi haswa ambalo labda lingekuondoa katika ulimwengu huu uitwe marehemu, kulitokea tukio lipi ambalo unaweza ukalikumbuka ambalo lingekupelekea kuondoka katika ulimwengu huu?
Tukio ambalo mimi siwezi kulisahau, ambalo mimi niliwahi kupitia hapo zamani, So nakumbuka kwamba familia yetu sisi tulikuwa tukiumwa sana kabisa, tunaumwa, kaka zangu wanaumwa, dada zangu wanaumwa, na wengine wanapewa sumu na wengine nini, yani unashindwa kuelewa magonjwa yanatokea wapi. Na mimi pia hivyo nilikuwa nikiumwa tu mapepo, najisikia yani nilikuwa naumwa na malaria, vyote vinachangia mpaka nalazwa, familia yangu inalazwa, tukapoteza kakangu mmoja hivi akafariki huko Afrika. So nililiaga sana, nikaona kwamba Mungu ameachilia familia yangu. Yaani nilikuwa nadhania kwanza mimi ndo nitatoweka, lakini mwanae akaja kufa ni mwingine mtu tofauti na mimi. Ndo nikaona kwamba Mungu ananipenda, anatupenda sana, ndo maana ametuachililia. Na hata ile mapepo yenyewe mimi nilikuwa naumwa, hiyo mapepo ilikuwa tu ya kufanya nini? Ya kuniondoa mimi katika maisha hii au katika dunia hii.
Unadhani kwamba yalikuwa ni mambo ya kishirikina yanaingilia ndani, yamechangia, au ni Mungu ameweka kuwa kama nusu ya sehemu ya jaribu ili kuifuta familia yenu mwe mnamtumikia Mungu? Kati ya hivyo vitu nadhani kwamba ni kitu kipi? Ni mashetani au wachawi kutaka kuiangamiza familia, au ni Mungu karuhusu?
Mimi naona kwamba ilikuwa mambo ya kishirikina na pia ilikuwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ananitafuta tangia zamani, tangu utotoni mwangu. Mungu alikuwa ananitafuta. Ndio gisi ilivyokuwa hivyo.
Kwa asilimia nyingi ushirikina ulihusika,
Ya ulihusika tu sana tu kwa sababu ukiangalia sumu ni wanadamu ndo wanapashana sumu. Ya, bali sio Mungu.
lakini pia kwa asilimia nyingi Mungu akaingilia kati kuwatetea.
Mungu aliingilia kati sana kutetea maisha yetu pamoja na familia yangu, kwa sababu bila yeye sasa hivi labda tungekuwa tushapoteza wengi, japokuwa ambao walikufa ni wawili wa kaka zangu, lakini Mungu alisimama kidete kututetelea. Hata mama yangu hakuweza kuanguka katika kiroho, alisimama na kumwambia Mungu kwamba hawezi kuacha kumtumikia hata kama amefiwa na watoto wangapi, hata kama ni jaribu nyingi, ajapokuwa tunasemewa mabaya, yani tulikuwa tunasemewa tu sana, lakini mama yangu kata tamaa na mimi sikukataga tamaa kuacha kumtumikia Mungu katika maisha yangu.
Pole sana kwa kufiwa na kaka, inaumiza, na nadhani kama wangekuwepo ingekuwa sehemu kubwa ya msaada katika maisha yako.
Ndio.
Na hivi una mabrother wengine tofauti na hawa ambao walitoweka?
So mimi nabakia tu na kaka wawili tu ndo nabakia nao. Yeah.
Na kama madada wangapi hivi?
So sisi wanawake, yani sisi tumezaliwa wanawake wa sita na tumebaki na wanaume wawili. Yes.
Kwa katika kumtumikia Mungu ni familia nzima, baba na mama na watoto wadogo zako, amin, au ni wewe na mama na watoto vipi?
So tuseme kwamba mtu anaweza kuwa Mkristo hawezi kuzaa watoto wa Kristo. Mama yangu alizaa watoto kama ni 9, wa sita hawantumikii, mwenako namtumikia tu ni mimi mwenyewe ndio mwenye nilikuwa natumikia Mungu. Wengine wako katika njia zao. Yeah.
Safi. Ulipokata shauri la kumtumikia Mungu, ulishawishika kwa lipi haswa? Kuna mtu ambaye alikushawishi au kulingana na matatizo ikakubidi tu ngoja nijitoe sadaka kumtumikia Mungu?
Yeah, cha kwanza ambacho mimi naweza kusema nilikuwa namtumikia Mungu huku tena natoka. Nilikuwa naona mambo ya kurapua, mambo ya kutumikia dunia ilikuwa sawa. Kwa sababu ya nini? Nilikuwa najipamba, naonekana kama vile niko mrembo sana, najiona napendeza sana. Kwa sababu nilikuwa naona nikiingia katika kazi ya Mungu naanza tukaniwa huko mzee, huko atudanganisha. Hivyo niko afanya sio hata vya kweli. Hivyo vya Mungu inakuwa vya yaani zana tu ni vitu vya uongo uongo. Lakini nikiacha tu kumtumikia Mungu ndo changamoto zinaanza. Naanza kuumwa, naanza fanya hivi mambo yenyewe tu haina sawa. Na sasa vitu ambavyo vilikuwa natushawishi sana kuacha kumtumikia Mungu, nilikuwa napenda sana kuangalia mpira. Nilikuwa napenda sana kwenda kwenye mashow. Nilikuwa napenda sana yani mambo ya kuchambana, so mambo ya kudate hivi na mpaka namsahau Mungu kwa sababu ya hayo mambo hivyo. Yeah.
Kwa katika mambo ya kurap, kuna kiwango cha fedha ambacho ulikuwa unafaidika kukipata au ilikuwa tu ile kutafuta umaarufu na mimi nijulikane?
So mimi sikukuwa napata fedha yoyote ile. Nilikuwa penda tu maarufu, nionekane kwamba mimi najua kucheza sana, nionekane kwamba mimi najua kila kitu, yani nikuwe tu maarufu katika hayo mambo. Yeah.
Kama mtu amejitolea kutoa historia, ni kujiaminisha kwa Mungu.
kujulikana kwa watu wengine wanaomzunguka. Baadhi ya watu wana tabia za kumdharau mtu kulingana na huduma yake labda anayoifanya kwa sababu ni msichana au kijana, na mara nyingi watu wanakosa kuwaaminia baadhi ya vijana kwa sababu ya labda muonekano wake unaonekana kutokutihi matakwa ya Mungu, lakini kumbe wengine wamejikita kabisa kabisa. Ulipoanza sasa kumtumikia Mungu, ukaanza kumtumikia, ukajua kwamba hapa naanza kumtumikia Mungu, mabadiliko ya kwanza yalikuwa yapi?
Mabadiliko kwanza mimi nilipata, niseme kwanza muujiza wa kwanza mimi ambao niliona Mungu aliotenda kwangu. Kitu cha kwanza sijaingia katika kazi ya Mungu. Mungu akaniambia kwamba nimekuchagua unitumikie. Mungu akaniambia kwamba yani mtatoka mtakuja Marekani, akaniambia na tarehe zote. Na kingine ambacho Mungu alichotenda kwangu mimi. Kuna kipindi niliwahi kuzimia masaa 5. Yani hakuna hata kuamuka. Nikaombewagwa na watu wengi. Huku watu nakuta watu waishaanza kulia, Debora, Debora, mbona umetuacha? Lakini Mungu alitenda miujiza, nikasimama tena na nikaamuka. Ndo kipindi niliona muujiza wa Mungu wa kuwahi hata kuniachililia. Na kuna kingine kipindi nilikuwa nikifua mtoni pale Nyarugusu. Kufuafua pale nikaona kitu kinapita pale. Lakini nikazana kama vile tu ni mitani, nikaendelea tu kufua. Nikawa nikaingia mle maji. Nikaanza kufua. Mara nikaona mtu ananichungulia pale, mtu yani hana hata manguo, yani au kama vile hakuna na miti miti fulani katika mikono yake na chungu hivi.
Kama mchawi mshirikina?
Yani alikuwa kama vile tu mshirikina. Nilivyomwangalia nikasema kwa jina la Yesu, nikakemea, moyo wangu kajawa na hofu sana. Nikasema Baba, hiki ambacho ninaona ni nini? Mbona sijawahi kuona hivi tangia nazaliwa? Nikakaa pale, nikaogopa sana. Nikaita wengine watu wakaja pale wakamuona. Watu wakaanza kuomba pale kumtoni, wakaanza kumkemea. Huyo mtu akafanya nini? Akakimbia, yani akatoweka hapo, hatujui hata kwenye aliendaga. Ndo nilionaga muujiza wa Mungu kwamba Mungu ananipenda. Sikuzimiaga, japokuwa niliofu, mimi ni mwanadamu sijakamilika. Nilijawa sana na uoga sana, tena sana. Lakini nilionaga kwamba Mungu ananipenda, hakuniachililia, alinisaidia na akaniponya katika hayo majanga. Japokuwa sijui kwamba alikuwa anataka nini kwangu na wala alikuwa anataka kufanya nini pale, lakini ndo kwanza nilionaga muujiza wa Mungu aliotenda katika maisha yangu. Ya, ndo gisi ilivyokuwa hivyo.
Yeah. Katika kuzimia kule, kuna jambo uliliona au ilikuwa kama kuzimia kufa?
Yani gisi nilivyozimiaga hivyo masaa 5, nilivyoamuka nilikutaga watu wanalia sana na watu wananiombea, washajaa pale, Debora, Debora. Na mimi nilivyoamuka niliamuka kwa machozi. Lakini gisi nilivyokuwa nalala nilionaga tu watu wanalia. Sasa nilionaga hata mamangu analia sana. Na nilivyofunguaga macho nikakuta watu wanalia. Lakini sijui tatizo lilikuwa ni nini. Na ndo nilionaga kwamba Mungu ananipenda. Nikaona kwamba acha niachane na mambo ya kidunia, niache kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, nimtumikie katika maisha yangu yote, kwa sababu amenitoa mbali mpaka sasa. Ndio maana siwezi kuacha kumtumikia Mungu wangu kwa sababu ya mashauri fulani au kutukaniwa au kusemewa mabaya. Siwezi kuacha kumtumikia Mungu. Ndio muujiza wa kwanza nilivyoona Mungu alivyonisaidia. Ndio hivyo.
Kuna dalili zipi ambazo ulizionaga kabla haujadondoka pale? Kuna dalili yoyote ambayo ulihisi labda mwili ulireact kwenye dalili fulani kwamba naelekea kudondoka, au ilitokea kama ghafla ghafla hivi?
Mimi niseme kwamba yani nilikuwa kama vile nimeitwa nyumbani, nilikuwa kwenye maombi, wakaniita nyumbani niende kwanza nyumbani. Nikaenda kwa sababu ilikuwa siku nyingi sioni familia yangu, kwa sababu nilikuwa nishaiacha kabisa, nikaanza ikaa kwenye maombi. Nilivyoenda, yani mimi tu kukanyaga kwenye mlango ndo nilidondokaga, ndo gisi walivyoniambiaga. Lakini mimi nilisiaga moto kabisa, nilisiaga moto unanipanda mpaka nikadondokaga chini. Yani maisha hayo, yani nilionaga Mungu ashindwi na kitu. Mungu achilili walio wake. Na nikaona kwamba Mungu kweli anatumika kazi na walio wake. Mungu kweli anatumika kazi katika vipindi fulani. Mungu anatumika miujiza. Yeah.
Amen, amen. Na baada ya kuona lile tukio mtoni pale, Kuna lipi liliendelea baada ya kumwona mtu yule? Kwanza alikuwaje? Alikuwa mwanamke, mwanamume, mtoto, alikuwa nani?
Mtu huyo ambaye mimi nilimuonaga, tuseme kwamba sijui kama alikuwa mwanaume au mwanamke kwa sababu hakuwa na mavazi. Na tena mwili wake ulikuwa ukijaa nini matope. Ulikuwa unajaa tu matope, unamuonea tu kwenye sura tu unamuonea hapo. Yaani sikujuaga kama ni mwanaume au ni mwanamke au ni mtu wa aina gani. Lakini nilitaka wengine watu wakaanza kumwangalia mwangalia pale, kuna watu wengi kabisa walimuonaga pale. Hajulikani kama alikuwa mtu wa aina gani kabisa. Yeah.
Na ulirudi nyumbani uko salama?
Nilirudi nyumbani hata mizigo ile, yani ile mizigo nilikuwa nafofua manguo pale, sikuwa na tena naweza hata kuichukua. Sikuwa naweza tena kubeba ile mzigo kwa sababu nilikuwa najaa hofu sana. Nilikuwa sana labda atakia nitokelezea kule mbele. Ile manguo ambayo ilikuwa pale wakaenda na nisaidia nayo mpaka kwetu. Ndio gisi ilivyokuwa, nikaambia watu lakini sikuambiaga watu wote kama niliona tukio kama hilo. Kwa sababu watu wengine kuaminia au watu wengine kuona hivyo, watazaa shangaa wanasema mbona kuzimia kufanya nini? Hiyo tu ni miujiza ya Mungu. Yeah.
Ulifanikiwa kuambia baba, mama au familia?
Baba, mama au familia sikuambiaga, lakini kuna kipindi nilisemaga nikawaambia tena. Lakini niliwavichaga, sikuambiaga kivile kwa sababu hofu wa mama wetu wako na mapresha, unaweza kumwambia hivi, anaogopa sana. Nikaachaga, nikamuomba Mungu na Mungu akanisaidia. Yeah.
Kwa neno la kwanza alilokuambia mzazi alikwambiaje?
Mama yangu ananipenda sana, mama yangu anapenda sana mimi nimtumikie Mungu. Mama yangu, yani niseme huwaga ananipenda sana katika hii kazi ambayo niliwahi kuichagua, yani hii kazi ambayo nilichagua kumtumikia Mungu. Mama yangu ananipenda sana, akanishauria kwamba nimtumikie Mungu siku za ujana wangu hadi kwenye nitazeekea niwe tu namtumikia Mungu na niwe namuomba Mungu. Ananiambiaga sana niwe najifundisha hata kusoma Biblia. Ya, ndio gisa huwaga ananiambia hivyo.
Sawa. Lakini pia katika maisha ya kempu pale, mliwahi kuishishi kwenye maneno maneno na watu ambao labda ilikuwa fikra za kipindi kile unahisi labda ni majirani au tu ni watu fulani wanajiibusha kwa kutaka kufanya mambo kama haya?
Ya, tuseme kwamba mimi huwaga kwanza sina vurugo na watu na sikukuwa na vurugo na watu pale kempo, na huwaga tu napenda kucheka na watu na kushauria watu, lakini watu hawakosagi kusemewa. Kusemewa yani sijui kama niseme aje. Nilikuwa nasemewa tu, wengine mtoto anapenda kujizeekesha, anapendaga kujifanya kama yeye anajua kwanza hiyo familia yake hivi na hivi. Walikuwa nasema mambo mengi. Yaani unakuta watu wanakuteta na wewe unawasikia, lakini hautajibia, unachukua ile hekima tu na kuona kwamba hawa ni marafiki zangu, hawa ni kama ndugu zangu, siwezi kuwajibia chochote kile. Na sijui ni bifu gani ambao walikuwa nayo na mimi au na familia yetu, lakini walikuwa tu na tusema mabaya ambayo haikukuwa sawa au yale, yani mtu mwingine hawezi kuvumilia akisikia tu na hapo naye anajibia, lakini mama yangu alikuwa mvumilivu sana kuwa anajibia watu, na hata mimi sikukuwa najibia watu. Huwaga niko na amani na watu wote. Ndio.
Pole sana. Katika mzunguko mfupi huu maisha kutoka pale mpaka hapa, ulisema kwamba turudi kama hatua chache sana hivi nyuma. Wakati ulipoanza kujishughulisha na wanaume, maboyfriend, ukawa ukaingia kwenye mahusiano fulani fulani na baadhi ya watu, ilikuwaje? Walikushawishi kwa lipi haswa haswa mpaka uingie kwenye mawasiliano? Ni maneno au baadhi na vitendo?
Cha kwanza ambacho naweza kusema, marafiki wanaweza kukushauria mazuri na mabaya. Mimi nilikuwa na marafiki na nikiona marafiki zangu gisi wako na date, gisi wako, na mimi nilikuwa natamani nifanye hivyo. Na mimi nikaachaka kazi ya Mungu, nikaingia katika mambo ya kuanza kudeti. Nilivyoanza tu kudeti nilijisikia kwamba nimepoteza nguvu za Mungu, sina tena nguvu za Mungu. Yaani ni kama vile nilishawishika na wanaume. Yaani tuseme kwamba ukikuwa unatumikia Mungu na huko unawaza mambo ya wanaume, Mungu hawezi kukaa ndani yako kwa sababu ya nini? Ushaanza fikiria mambo mawili. Yeah.
Ndio gisi ilivyokuwa, nikachaka kumtumikia Mungu, nikaanza kudate kwa sababu wanaume hawezi penda tu akwa date na wewe uko na mambo ya maombi maombi, ushajizeekesha nini, naona hivyo anasema hivyo na mimi nafanya nini? Nasikiliza tu na viacha tu naanza sikiliza yeye. Lakini nikianza kuangalia kwamba hakuna maana yote, ni vizuri nikatulia kuliko wanaume kuja kuniharibisha au kuja kunichezea mimi. Nikaonaga kwamba niachane na hayo mambo kwanza huko Afrika. Yeah.
Sasa unajua hii ni story ya maisha na wanaokusikiliza wengi ni watu wa Mungu. Na wanahitaji kusikiliza mambo mengi kwa kina zaidi sana, kiundani, ili angalau kama kutakuwa wale wataguswa na Mungu kukuombea, basi iwe sehemu ya msaada katika maisha yako, kwa sababu bado unajua haujaolewa, ni binti uko nyumbani, na kama mwanadamu unahitaji msaada toka kwa watu. Ulipoanza kudeti na wanaume, ulikuwa na malengo ya kusema kwamba yatakuwa ni maisha yawe kama vile maisha ya umilele mpaka utakavyotegemea kuolewa, au ilikuwa tu kipindi cha kusema kwamba na mimi niwepo tu ili nionekane?
So mimi gisi nilivyotaka nilikuwa na date. Kitu cha kwanza nilikuwa penda tu kwanza nilikuwa tu niko na date tu, nabadilisha huyu, nabadilisha huyu, ndio gisi nilikuwa napenda. Lakini mawazo ya kuolewa ilikuwa nakuja nasema kwamba niolewe. Naanza ambia marafiki yangu na mimi nataka kuolewa, marafiki yangu wanasema hapana Deborah, ingali mapema, soma kwanza, Mungu hajapenda huyu kaka afanani, yani haiko vizuri kwanza kuolewa naye. Ni vizuri kwanza unamwacha, unaachana na hayo mambo. Naona kama vile wako wananiambia vibaya tu, kama vile wanitaki. Lakini nilikuwa kana fikiria nasema kwamba nikiolewa hivi gisi ningali mtoto, nitaenda kuweza mambo ya ndoa, kwa sababu kuna wengine wanaolewa kesho yake unasikia kwamba waisha kuwa nyumbani. Najiuliza kwanza, je, na mimi nitaenda kuweza? Nikaona hapana, acha kabisa niache, nikaachaga. Yeah. Ndio gisi ilivyokuwa.
Okay. Uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Mimi sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, sijawahi kwenda tangia nazaliwa. Yeah.
Lakini naona una chale kifuani, zilikujaje?
So hizi chale ambazo mimi niko nazo, mimi kama gesi nilivyowaambia kwamba changamoto ambazo niliwahi kupitia pamoja na familia yangu, tuliwaga kupewa sumu familia yote, tukapewa sumu na tukukuwa na budi nyingine ya kufanya, kwa sababu kuna wamoja walikuwa washaanza kuathirika na hiyo sumu, na tukachukua hiyo hatua ya kufanya nini, ya kuchanjiwa chale, sio kwa kupenda kwetu. Watu wakasema kwamba mtaweza kuja kuumia bure, mtaweza kuja kutoweka nyinyi nyote, mfanye hii dawa itawasaidia. Ni watu wengine wakasema kwamba hii dawa itafanya nini, itawasaidia, mchanjiwe hizo chale, ndio tukachanjiwaga hizo chale. Yeah.
Kwa haikuwa kwenye uwezo wako wa kusema kwamba ujipeleke kuchanjwa chale, lakini mlikaa chini kama vile familia mkaelewana ili kwa kupata tiba.
Yeah, sisi tulikuwa tushaacha, lakini unajua sumu gisi inakuaga. Kwa sababu nakumbuka hata hao kakangu walikufaga na sumu. Na tena nyingine tena tukapewa kama vile familia. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna baadhi ya watoto hawakukulaga, hata mimi sikukulaga. Lakini kama wengine watu walivyokuja kama vile wandugu wakatushawishi wakasema kwamba hivyo gisi mko naumwa hivyo, niko na dawa inaweza kuwasaidia, ndo akatupigaga hizi chale, ndo ikasaidia, kama ile saidia yake kama nini, lakini tulionaga kwamba tumepona.
Safi. Kama ulivyosikia story, kwa sababu najua kipindi hicho ulikuwa bado ni mtoto. Kama ulivyosikia story, ilikuwa sumu ya kwenye vyakula au ilipita kwenye mazingira mengine tofauti ambayo ni vyakula au mazingira mengine?
Hizi sumu hizi yani mimi nashindwa kuzielewa. Yani kama tuliwekewa kwenye chakula, kama kwenye mikono, kama tulipuliziwagwa, hatukujuaga gisi ilivyokuaga. Kwa sababu mara mwisho gisi mimi nakumbuka tu wakati tunapiga samaki, wamoja walikuwa waisha kula. Dada yangu kuja kuangalia hivi samaki yote ishakuwa nyeusi. Wakaimwaga wakasema kwamba hapa tayari tushakula sumu. Hapo ndo kwenye nilionaga tu na basi.
Pole sana. Kwa kuna matukio mengine ambayo nayakumbuka yaliwahi kutokea.
Matukio ambayo nayakumbuka yaliwahi kutokea So kipindi ambacho dada yangu alikuwa anaumwa na mama yangu alikuwa anaumwa, hiyo kipindi niliona kwamba Mungu hakutuachililia. Nilivyoenda milimani ndo kitu cha kwanza nilihisi ninapatwa na nguvu za Mungu ndani yangu. Ndio ilikuwa mara ya kwanza jinsi nilivyoenda milimani na kuomba na kufunga, kumbe kuna nguvu kubwa sana. Yeah.
Amen. Unajua kila maeneo kuna majaribu yake. Usipomtumikia Mungu kuna majaribu kwenye mambo ya dunia. Ukiingia kwenye kumtumikia Mungu na kwenyewe kuna majaribu. Ulipokuwa katika huduma ya kimungu, kuna mengine yapi ambayo majaribu uliyaona kama yalitaka kukukatisha tamaa usiendelee na safari ya kumtumikia Mungu?
Majaribu ambayo niliona mimi nilivyoingia tu katika kazi ya Mungu, cha kwanza nilikuwa natukaniwa, ulikuwa jizeesha, ungali mtoto cha natumikia Mungu utashindwa tu, hautaweza hata kitu, vyenu vya bongo bongo, yani mambo kama hayo hivyo. Na majaribu mengine kabisa yenye nilitaka tena kunipindua ilikuwa tena kuingia katika mambo ya mahusiano. Ya. Ndio litaka kuniangusha tena hayo mambo, ndio ilikuwa changamoto. Ndio nikaona kwamba kumbe changamoto za ujanani au changamoto za mabinti ambao wanatumikia Mungu ni wanaume.
Yeah. Of course, unajua wanaume wana target zao. Wanaume wana target zao, japo kwa wanaweza akawa kwenye mambo ya kidunia, lakini lengo lake ni kutaka kumpata naye mtumikia Mungu. Katika shughuli za kumtumikia Mungu, waliokuwa wanajitokeza kwa kipindi hicho wanamtumikia Mungu, walikuwa wale wale ambao uko nao wanaume katika kumtumikia Mungu, au tena walikuja wale ambao wao uliwaacha katika ulimwengu ule ulimwengu wa hip hop, wakaja tena kama kukushawishi wewe?
Ambao walikuwa wakija wananifuatilia tena walikuwa tena hao wanaume ambao niliwaacha katika mambo ya kidunia, na pia tena kulikuwa na Wakristo ambao walikuwa kuja tena kunifuata mimi, ya mambo kama hayo hivyo.
Sawa. Huduma ya kimungu kwa kempo pale ilikuwaje?
Huduma Mungu ilikuwa sawa, tulikuwa tunatumikia Mungu vizuri, tunaomba vizuri kila siku, tofauti na huku Marekani. Huduma ya Kempo mpaka sasa hivi naikumbuka, kwa sababu huku hivi hiyo muda tena hatuipati kivile kama Kempo. Kempo tulikuwa huru sana kumtumikia Mungu. Yaani mpaka unaomba, mpaka unasikia amani, unasikia nguvu za Mungu, tofauti sana na huku Marekani.
Kwa nahisi kuomba kule kwa kempo kipindi kile ina asilimia nyingi mpaka sasa hivi kukusaidia kuendelea katika huduma za kimungu.
Yeah, kule Kempo nakumbuka kwamba nilikuwa fanya hata nikianguka, nikachana na mambo ya Mungu, washauri walikuwa kuja sana kuja kunishauria, na wengine watu wananihimiza, Debora, hapana, mimi siwezi kubali ukakuwa katika hiyo hali, tuanze tena kumtumikia Mungu. Lakini hao washauri tena huku Marekani hawapo, ni wale wa kukatisha tu mtu tamaa na kuacha kumtumikia Mungu.
Yes. Kwa katika washauri wengi walikuwa watu wenye age ipi zaidi sana? Walikuwa wazee, vijana, mabinti au watu wa kawaida kawaida tu?
Mimi kwanza watu ambao walikuwa wananishauria sana walikuwa wazee na mabinti. Mabinti wale ambao wanamtumikia Mungu walikuwa kuja sana kunishauria. Na tena hata watu wa kidunia walikuwa kuja sana kunishauria. Tena wakiniona nimeanguka, uliacha ile yako kazi, mbona kwa kupendeza, rudia Bwana kumtumikia Mungu. Uko na nguvu ndani yako, sio vizuri ukaanza tena haya mambo. Hiyo kitu ilikuwa inanitia nguvu sana, tena najikuta nimeanza tena kutumika kazi ya Mungu, najikuta tena niko na nguvu fulani ndani yangu.
Safi. Sasa mlipokuwa katika maisha yale, safari ya maisha yale mpaka ikaanza hatua kwamba Mungu amewatunukia kuanza process za kuja Marekani, ilianzaje? Ilikuwaje yani?
Kwanza ilikuwa nakumbuka kwamba hizi process ambazo zilianzaga za kuja Marekani, so watu wakakosa kuomba sana kuja ku Marekani. Lakini Mungu mwenyewe alisemaga kwamba Debora, nyinyi mtaenda Marekani, akatuambia na mwaka ambao tutakuja Marekani na mpaka jinsi tulivyotokaga, yani tukofa tukibandi, yani wakibandika tu tunatoka, wakibandika tu tunatoka. Mara mwisho nilikuwa nimelala, Nikaonaga kama vile maono tunachukua, tunabeba mabegi hivi, tunabeba zile mabegi ambazo tunakiaga nazo. Na hapo hapo ukaja mtu akaniambia, Debora, mumetoka kwenda na lote. Yaani tulikuwa tunatembea sana na hatua, na Mungu alikuwa kama vile yuko nyuma yetu katika hii hatua ya kuja Marekani, kwa sababu alikuwa anatuonesha sana hayo mambo. Na hata kama kunionesha mimi, anaonesha wengine watu wanakia kuniambia eti Debora, niliona mumetoka migration, naona mumetoka safari. Ndio gisi tulivyokuwa hivyo. Lakini nililiaga sana gisi tuliacha watu wengine huko kempo. Nilijaga na huzuni sana. Nilikuwa namwambia Mungu nikitoka hapa kempo mpaka kwenda Marekani, anisaidie sana nisiache kumtumikia, nisije kubebwa na mvuto wa huku Marekani au kubebwa na changamoto za huku Marekani au kubebwa na mashauri mabaya ya huku Marekani, kwa sababu watu walikuwa wananitishia, wananiambia eti ukifika Marekani utabiacha hivyo, wewe ukiona tu jinsi huku kuko utabiachaga. Mpaka sasa naendelea kumshukuru Mungu na kujiona kwamba siwezi kata tamaa kumtumikia Mungu wangu.
Amen. Hongera kwanza kwa kuendelea na huduma hiyo ya kimungu, kwa sababu ndiye anayestahili kutumikiwa. Mlipotoka kempu mkafika hapa Marekani, maisha yalianzaje? Yani unajua wakati umefika sehemu kuna zile changamoto za hapa na pale, kwenu ilikuwaje?
Nilipofika hapa kempo, cha kwanza nilifurahishwa sana kwa sababu tulikaribishwa vizuri sana. Kulikuja mmoja baba akatushauria, na kuna mwingine aliniambia kwamba Debora, wewe unafanana, wewe ni mtumishi, gisi na kuona tu hali yako gisi, yani gisi tu huko tu, gisi huko tu na watu na gisi tu ulivyo, unaona kwamba ndani yako wewe mna kitu. Nikasiaga furaha sana gisi alivyoniambia, kwa sababu ya nini? Amenitambua. Sasa kitu ambacho nilichoonaga changamoto ni maneno ya watu. Maneno ya watu wakaanza niambia, acha kumtumikia Mungu, wenzako banakiaga, banakia shindwa. Tutakuona na we mwaka tu hapa utaenea, na wewe ushaanza tu vya hivi hivi, mwaka utaisha hapa. Yani ushaanza kufanya fanya mambo yenye haiko sawa. Nilikuwa nawaambia yaliyo mapenzi ya Mungu yatimie. Na kama ndo gisi Mungu amenipangia mimi hivyo, nitakuwa hivyo. Nawaambia kwamba mimi ni mwanadamu sijakamilika. Hata Mungu akamwambia wanafunzi wake, amkeni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho urazi lakini mwili ni dhaifu. Nikamwambia kwamba mimi ni mdhaifu. Ni heri tukaombeana kwa hivi vitu ambavyo vilikuwa pitia, au kumwombea mwenzako asibadilike kuachana na ile mambo ambayo alikuwa anatumika, aanzane na ingine mambo yanayoko sawa. Yaani maneno ya watu ndio ilikuwa inaniumiza sana. Naona kwamba kama vile kama gizo wanavyosema tu kwa Marekani utabiacha tu, ukianza na shuleni utaanza vala masuruali, utaanza vala manguo yanayo ina sawa, manguo yanayojiheshimie hivi na hivi. Nikamwambia kwamba sitashindwa na chochote. Mimi ni Debora na kwa najielewa sana. Siwezi kubali kushindwa. Sikushindwa Afrika kisha nikishindwa huku. Labda mtu ambaye anaweza kunioa ndo anaweza kunishawishi kidogo mimi kuachana na kazi ya Mungu, ndo gisi niliwaambiaga.
Amen. Kwanza mlipokelewa na shirika gani?
Tulipokelewa na shirika ya Center hapa Kentucky Bowling Green. Inaitwaga Center.
Safi. Kabla hatujaongelea hapa Marekani sana, ikiwa TZ pale Tanzania camp, kuna tukio lingine lipi ambalo lilitokea? Mlipanda mlimani kule, sijui sasa ikawaje?
So tulipopanda milimani kule kwenda kumuomba Mungu aweze kutusaidia, kwa sababu mtu anakuwa na mahitaji mbalimbali na mambo mengi tu. Ya tulivyoenda milimani, tulienda na watu wengi, marafiki na wengine watu. Tulienda na Mariamu ambaye anaishi hapo Nashville. Ya alikuwa hajakuja Marekani.
Mariamu Mtwale mwimbaji.
Ya ni mwimbaji anikaa hapo Tennessee.
Ni huyu Mariamu Mtwale mtu mzima yule mtoto wa Mayasa, au ni Mariamu mwingine?
Ni Mariamu mwingine. Rafiki yangu sana ule ambao tulianza naye hiyo kazi pamoja. Nadhani ilikuwa mara yake ya kwanza na mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda huko mlimani, kwa sababu sisi wote tukwenda kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Hapo ndo nilionaga nguvu za Mungu ndani yangu. Changamoto ambayo mimi nilionaga tulivyotoka huko milimani huko, tulikutaga nyoka inajizinga hapo njiani. Kashindwa kuelewa hiyo nyoka inatoka wapi na ni kwa nini ijizinge hapo njiani na sisi tunatoka milimani kumuomba Mungu. Nilijiulizaga sana, ni je, ni majaribu ama tu ni nini? Nishindwaga kuelewa sana.
Yeah.
Kwa katika huduma za kumtumikia Mungu kempu pale, uliwahi kutawa?
Mimi sikuwaga kutawa, lakini niliwayaga kuchunga watawa. Yeah.
Nadhani hatutaongelea namna gani mtawa wanamchunga. Sometime ni siri ya kazi. Sijui kama utawish kusema au inakuwaje.
Yeah. Naweza kugusia tu kidogo, niliwahiga kuchunga watawa kama ni watatu vile wanawake. Yeah. Ndo niwaga kuchunga hao watawa. Mungu mwenyewe ndo alisemaga nichunge watawa, na kama sikuwachunga kazi ni kwangu. Nilikuwa nishaacha kabisa, nikasema kwamba sitaweza kuwachunga hao watawa. Na hao hao watawa ndo walikuwa kwanza kunitabiria mimi kuhusiana na safari ya kuja huku Marekani. Na nikaonaga kwamba hao watu wakasema kweli kweli Mungu yuko ndani yao. Yeah.
Ya, nadhani baadhi ya watu hawapendagi kuwachunga watawa, sijui kwa sababu gani. Kwani mtawa ni mtu kama vile mgonjwa, unamnyanyua, unampeleka chooni, sijui unamnyanyua, mahitaji ambayo mtu binafsi anaweza akayafanya, anafanyiwa na mtu mwingine. Ni kama vile mgonjwa ambaye anaelemewa au anakuwaje.
Mtawa hayuko kama vile mgonjwa, ni mtu kwamba, yani ni mtu ambaye yuko tofauti kwa sababu yuko mtu ambaye yuko mkiroho sana na Mungu. Na changamoto ambayo naweza kuisema ambayo mimi niliweza kuipata kuchunga watawa. Watawa yani utakuwa uko busy sana nao, hautakuwa tena busy na mambo ya nyumbani au na watu wengine, au utaanza tembea sana au kukula sana, kwa sababu wao hawakulagi sana. Utakuta hata wiki wanakula mara tatu au mara pili tu. Wewe naye hivyo kama uko sawa utasikia njaa kabisa. Sio kila saa tu utaanza kula kula, hapana. Inabidi na wewe uanze funga kama jinsi yeye ako na funga, ndio jinsi ilivyokuwa hivyo. Yeah.
Labda kwa yule ambaye hajui maana ya mtawa ina maana gani mtawa? Mtu akitawa ina maana anakuwa kwenye hali gani haswa haswa?
Mtu akitawa cha kwanza anatiliwa pale na Mungu. Mungu anajua sababu ndo maana anamtia pale. Kama mimi mtawa ambao niliwaga kuchunga, alikuwa akiombea wagonjwa wanapona, na akapewa huduma ya kuombea watasa na kuzalishana. Alikuwa anafanya hiyo kazi, na mimi sijui kama ilikujaga, lakini nilionaga ni miujiza ya Mungu kufundisha watawa, wamoja wanazalishana na wengine wanaombeana, na wale ambao walikuwa hawazai wengine walizaaga. Ndio nilionaga ni miujiza ya Mungu. Yaani wanatiwagwa pale na Mungu, sio kwa mapenzi yao. Ikikuwa kwa mapenzi yao, uwaga wanashindwa. Wanaombewa, wanafanya nini? Wanatoka nje. Ndio watu wanasema eti amejiweka. Ya, amejiweka kwa sababu ya nini? Ameshindwa kufanya yani ameshindwa kufanya leo mapenzi ya Mungu pale. Anaanza fikiria mambo mengine, na iko sawa. Lakini kama yuko vizuri na Mungu, hakika kuna kwa miujiza ya Mungu sana pale. Yeah.
Kwa hiyo mtawa ni mtu ambaye yuko kwenye maandalizi maalum ya kuandaliwa na Mungu kwa ajili ya kazi fulani ya huduma ya kimungu.
Yeah. Yeah. Kuna wamoja wanatiliwaga pale kufatana na makosa inayoko nafanya, Mungu ashantafuta sana ampati. Mungu anaamua kufanya nini? Kumvunja miguu kabisa. Mtu hawezaji kutembea. Hivyo vitu unaweza kuzania kama vile ni vitu vya mitaani, lakini mimi mwenyewe nishawahi kujionea kabisa, sio vitu vya mitaani. Yaani ukiusikia tu mtu ametiliwa pale ukitanda, sio vitu vya mitaani sana. Yaani wanatiliwa pale kufatana na nini? Na kazi ambayo wataipewa na Mungu. Wamoja wanatiliwa pale kwa sababu ya kuungama dhambi zao, na wengine wanatiliwa pale kwa sababu ya kusudi ya Mungu. Mungu anataka antumikishe katika njia fulani. Labda tuseme tu washaanza kujivuruga sana.
Kwa hiyo sometimes ukiwa na madhambi konki konki ambayo labda Mungu kaisha kuonya mara nyingi, tubu, acha, hautaki, ndo anakupitisha kwenye tukio kama hilo kukutengeneza.
Ya, kuna umoja, sio kila mtu ambaye anachaguliwa. Kuna wamoja, baadhi ya wamoja wanachaguliwa kabisa, Mungu ashamtafuta, mara anatumikia Mungu anaacha, yani haiko tu vizuri. Mungu akishaona anamkosa sana, anafanya hivyo, anafanyaga wamoja hivyo, sio wote lakini.
Kwa hiyo unampenda Mungu, ikitokea kama kutawa hivi, unaipenda hiyo?
Mimi kuikaa ndani sana, sijui, sio, mimi sipendagi.
Au unapenda pesa?
Napenda pesa, hizo pesa hazina mwisho, pesa tu ziko raha, kila saa mtu anapendaga azipate, lakini kusema kweli mimi utawa mimi sipendagi, na bora nichunge chunge tu.
Maana pale kunakaa changamoto, yani pale unaacha familia yako, unasikia kagura nje au tena angalia, unasikia kafujo huku lakini hautaweza kutoka au kukimbia, hautaweza. Yaani ni kwa vitu vya ajabu sana. Yeah. Ndio hivyo.
Sawa. Tutoke camp pale, tayari mmeshafika hapa. Huduma kwanza, huduma ile ya kwanza kwanza ile naongelea ya kimungu, huduma ile ya kwanza kwanza ile ilikuwaje? Mliona kama itakuwepo kama vile ya Afrika au ndio mlifanya kufika na kuanza kuona udhaifu moja kwa moja?
Ya, tulipofika nianza kuona udhaifu kwa sababu tulikalaka kwanza mwezi moja siende hata kanisani. Yaani na ni kwanza natakia kuta huku ndoa tu. Yaani kwa fanya angalia kule kempo naona kwenye YouTube, naona maombi, naona nini na mimi natamani kabisa nikuwe pale, lakini gisi nikiaka kufika kumbe nakuwa hapo kama baada ya miaka au baada ya mwezi ndo mnaalikiwa mnaenda huko kwenda kutoa mtawa au kwenda katika mkutano fulani. Lakini Afrika sikia posho, sikia tatu unaenda kwenye maombi, saa yote ambayo ile tu unaweza kujisikia, unaweza kuomba. Lakini gisi nilivyokuja huku nilionaga kwamba nimepoa sana tu. Yaani kuomba siombagi kama tena kama gisi nilikuwa naomba kule au kufunga. Ukishafunga ukienda friji unakuta vyakula. Yaani unashindwa. Yaani kufunga ishakuwa tu ile mara moja mara moja, kwenda kukanisa mara moja, mara usafiri, mara nini, mambo kama hayo hivyo ndio changamoto mimi nilionaga hiyo. Yeah.
Kwa ulitoka Afrika na promise ya kimungu kwamba utakuja kumtumikia Mungu, au ulikuja lolote litakalotokea kule tu basi liendelee?
Yeah, yani mimi gisi nilivyokuja huku nilikuwa nadhania huku ndo nitakia kuwa juu kabisa, juu kuzidi Afrika. Kwa sababu mtu ajuaje kwenda kwenda kama kuko aje. Ya, nilivyofikaga huku nilionaga kwamba tumepoa sana na mpaka hivi naonaga watu wanapoa sana. Kwenda kukanisa ni hivyo, watu kuomba ni hivyo. Yani watu tena hatuna imani, hatujiwezi. Imani hivyo haiko, amani haiko. Yaani niko naona tu changamoto ni nyingi tu hapa Marekani. Yeah, mambo kama hayo.
Kwenye huduma ya kimungu unatarajia kuwa kama nani katika maisha ya kiroho?
Mimi sana sana napendaga sana kuimba. Napendaga tu nikuwe tu namwimbia Mungu siku za maisha yangu yote. Niwe na msifu na kumwabudu kupitia nyimbo. Napendaga sana kuimba. Yeah, mambo kama hayo.
Lakini pia wewe ni mpiga kayamba mzuri sana, mara nyingi na kuona unazipiga kama kila mikutano. Ilikuwaje, ulifunzwa au ndio kipaji kilikuja katika kumtumikia Mungu humo humo?
Mimi kuimba sikufundishiwagwa, kupiga kayamba sikufundishiwagwa, yote ilikuwa ni nini? Ni nguvu za Mungu. Na hata kuna kazi ambayo Mungu tena alinipashiaga nilivyokuwa kempo, nilikuwa kama vile tena mgunga huko kempo. Nilikuwa nafanya kazi ya mambo kama hayo. Siwezi kusema
Shughuli ipo.
kama vile kuzalishana au kuombea wajawazito na kuimba na kupiga kayamba. Kayamba sipigagi sana. Mambo kama hayo hivyo ndo nilionaga Mungu alinipashiaga, sikufundishiwagwa hata kitu. Yeah.
Safi. Lakini pia wewe ni mwanakwaya. Kwaya ilianzia humo humo katika kuomba au ilikuwaje na yenyewe ilikuja baada ya kupata maono fulani uanze kwaya?
Tuseme kwanza mimi Afrika sikuaga kuimba kwaya na hata Afrika sikuenda kanisa sana. Nilikwenda tu kwenye maombi sana. Sikuimbaga kwaya Afrika. Nilivyokujaga huku naikaa nyumbani, naona sina kazi yote ya kufanya. Nikwenda tu kukanisa unarudia. Nikaona kwamba tena nijiunge kuimba kwaya naanze kutumikia Mungu basi kupitia hata kwaya. Japo kwa situmike zile zingine kazi ambazo nilikuwa natumika kule kempo, ndo nikaona kwamba nitumikie Mungu kupitia nyimbo au kupitia kwaya. Yeah.
Sawa. Maisha yakoje sasa hivi kwa miaka hii ambayo tayari umeshakuwa hapa Marekani, unaonaje?
Maisha yako sawa, namshukuru Mungu kwa sababu mimi niko mzima na familia yangu na wengine pia wako wazima. Japokuwa tu mioyo yetu inauma na ya matatizo ambayo yanatokea kila siku. Mara unasikia huko fulani amekufa na masasi, mara unasikia huko kumetokea hivi, kumetokea hivi. Tunaikaa, tunaishi na kuogopa sana hayo mambo yanavyotokea kila siku. Naona kwamba Mungu, hatumuombi Mungu vizuri. Hatuna na ile nguvu ya Mungu ndani yetu.
Utakuta watu wako naombea pepo moja watu 20, lakini mtu afanyi nini? Aponi. Ndio niko naona kwamba hakuna nguvu za Mungu, yani tuko naishi tu kwa sababu ni kuishi tu, tunamuka, wakwenda kazini wanaenda, unakuta mtu anakuja anachoka huko, hata kukanisa tena hataweza kwenda. Makanisa za ku Marekani si unajua gisi ziko nasemewa. Vyene bako nafanya fanya biko sawa, wachungaji mara makanisa kugawanishana, mara watu kupigana, mara ndio vitu vyenye mimi sipendi tu kuvionaona hivyo. Ndio niko naona kwamba siko vizuri na hakuko vizuri kivile. Yeah.
Yes. Nadhani kwamba umesha experience maisha ya hapa Marekani, changamoto, uzuri na ubaya. Ni kipi kwanza ambacho unaweza ukawaambia wenzako waombaji ambao wale wanaojitapa na mimi nikienda nitamtumikia Mungu sana ikiwa ni Marekani au Canada, unawaambia aje hao watu ambao wanatarajia kuja huku wakiwa ni waombaji?
Mimi kitu ambacho naweza kuambia, wasikati tamaa katika maisha yao. Wasiache kumtumikia Mungu kwa sababu ya fedha ambazo ziko huku, wasiache kumtumikia Mungu kwa sababu ya vishawishi ambavyo viko natokea, kwa sababu yani mtumishi yote ule hakosaji kujaribiwa. Usizanie eti wewe utakuwa mtumishi hautajaribiwagwa, utajaribiwa tu. Hata Ayubu alijaribiwagwa lakini hakukataga tamaa. Wasio watu wenye kukata tamaa, na kama wamechagua kumtumikia Mungu, waendelee kumtumikia Mungu kuliko kukua mguu huku mguu huku. Yani waeleweke kama wao ni wanani, kama wao ni watumishi, kama watakuwa warapuaji, kama watakuwa watu wa kidunia, wao wanaeleweka. Kwa sababu ya nini? Utakuta mtu anatoka kwa kabisa na makanzu, anakuja kabisa na kia huku, yani mimi sasa nataka kumtumikia Mungu. Baada ya mwezi tu namuona mtu anabadilika jinsi alivyokuja tena, aombaje, afanyage. Ukimshauria tu achana na maisha yangu, Marekani hakuna kufuatiliana. Hapana, kama wao umechagua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa haki na ukweli. Usikubali kushindwa au kukata tamaa, maana wanabii waisha kuwa wengi, makanisa zishakuwa nyingi, wanaotumikia Mungu vya kweli na vya uongo waisha kuwa wengi. Mungu ndo anajua walio wake, sio eti ni lazima mimi kuwataja, lakini wale ambao wanatumika vibaya na Mungu au wale ambao wanaenda vibaya na Mungu, Mungu ndo anajua ya kwake. Mungu ndo anajua cha kufanya ni nini. Kitu ambacho nitawaambia watu ambao wanakuja Afrika na watumishi wote wenyewe wako hapa Marekani, waendelee kumtumikia Mungu kwa haki na kweli kuliko kuendelea kumtumikia Mungu na kuchangachanga mambo ya Mungu na ya kidunia. Sio vizuri. Mimi tu ni mwanadamu, sijakamilika. Nasema kama hivi kama vile mtoto wenu au kama vile mdogo wenu. Sijasema eti kwa kuona eti watu wakofanya vibaya au kwa kuwachukia au kuwatukana. Ila nawaambia tu kweli, vitu ambavyo mko navifanya nyinyi kama vile Wakristo wa Mungu, na nyinyi ambao mnamtumikia Mungu mnajiita manabii, makuhani, wanani wanani. Tutulie kwanza, tutumiwe na Mungu. Kama hujatumiwa na Mungu ni vizuri ukafanya nini? Ukakaa kimya kuliko kufanya nini? Kujituma. Ni heri ukaitwa na Mungu kuliko kufanya nini? Kujiita. Kwa sababu ukijiita wewe peke utachoka. Mambo yananiumiza sana kuona jinsi watumishi wengi wako nakuja kuanguka sana hapa Marekani. Sijui kwamba ni kwa sababu ya pesa ama ni mabadiliko nini, au walikuwa hawajakuwa na simu, washakuwa na masimu. Mambo kama hayo nilikuwa nashindwa kuelewa. Yeah.
Yes, lakini pia una lipi la kuwaambia mabinti wenzako ambao tayari wengi waishakata tamaa kwenye kumtumikia Mungu kwa majaribu au na mengine yote ambayo labda mtu anayapitia inafikia kukata tamaa, nimeacha bana, sioni faida yoyote katika kumtumikia Mungu, hakuna hata lolote linalotokea. Unawaambia watu wa namna hiyo neno gani?
Kitu ambacho naweza kuambia mabinti ya sasa, kwa sababu Biblia inasema kwamba mtumikie Muumba wako siku za ujana kabla hazijaja zile siku mbaya. Kwa sababu ukikuwa mzee hautaweza lolote, lakini kama ungali binti unaweza, kwa sababu anasema kwamba vijana ni watu wenye nguvu. Kitu ambacho naweza kushauria mabinti zangu, mimi ni binti mdogo, sijaolewa, bado tu ningali hivi, japokuwa sijajua yale ambayo nitakutana nayo ni yapi. Lakini kitu ambacho nitawaambia, msikate tamaa kumtumikia Mungu. Na kama wewe ulikuwa mtumishi, ni vizuri ukaamuka. Wewe uliolala katika usingizi, ni vizuri ukafanya nini? Ukaamuka. Kubali kumtumikia Mungu katika maisha yako. Kubali kuenenda kama gisi Mungu anavyotaka katika maisha yako. Usikubali kuanguka. Ni vizuri ukafanya nini? Ukasimama tu watu wenye, yani tukue hodari katika Nini katika kazi ya Bwana. Mimi kitu ambacho nitawashauria, mimi ni Debora, na mimi pia nilipitiaga majanga, na mimi pia nilikuwa napenda sana kujipodoa, nilikuwa napenda sana kujipamba, nilikuwa navipenda sana hivyo vitu, lakini nilionaga kwamba havina maana, nikaamua kufanya nini? Kuachana navyo, nimtumikie nani? Mungu wangu. Yaani kitu ambacho nitawaambia mimi, na mimi nilipitiaga changamoto. Msinione eti Debora tu ule anaokoka, ule mtoto hivi na hivi na hivi. Hapana, na mimi nilipitiaga hivyo mko apitia. Ipo siku mtaona, ipo siku mtafanya nini? Mtaona kwamba hii kazi kuna nini? Iko na faida, japokuwa haina mshahara, haina lolote lile, eti utakia kupashiwa pesa ama nini. Hapana, ni vizuri ukamtumikia muumba wako ili upate kuishi, ili ukuwe na mwisho mzuri. Kwa sababu kisha kufa ujulie kwamba utaenda wapi. Ona gisi vijana wanavyokufa, sio mapenzi ya Mungu, na sio mapenzi ya Mungu yeye kupenda sisi tufariki. Mungu anapenda tumtumikie daima, lakini utakuta kijana mdogo anafariki. Lakini hapo zamani watu walikuwa wanakufa hata na miaka 1000, miaka ngapi huko, lakini sasa hivi utakuta mabinti wadogo ndo wanatuacha. Hatujui kwa sababu ya nini. Tumtumikie Mungu. Achana na yote mambo ambayo uko natumika, hayana faida yoyote ile. Japokuwa ingekuwa na faida labda na sisi tungebakia, lakini tunaonaga kwamba havina faida. Na ndio maana nimeamuaga kufanya nini? Kuchagua neno la Mungu na kuchagua kumtumikia Mungu katika maisha yangu yote. Mimi kitu ambacho naweza kuwashauria, tuachane na vitu ambavyo tuko navifanya, tukubali kumtumikia Mungu, ukubali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako yote. Hiyo vitu ambavyo uko vitumika havitakusaidia kitu, havitakulipa kitu, na kuna yale ambayo utajutia unapoona kwamba ushaanza tanga tanga, mara watu wanakuchezea, watu wanakutupa, wanakufanyia hivi, ndio unaanza kumkimbilia Mungu, unamwambia eti Mungu, mbona unaniacha? Mungu hajakuacha. Inasema kwamba atazama mkono hawezi kutuachilia, lakini Mungu anatuokoa, anatupenda. Ndio maana Mungu anapenda sana tufanye nini? Anapenda sana tumtumikie katika maisha yetu. Tungali vijana. Shetani anatafuta vijana na Mungu naye anafanya nini? Anatafuta vijana, kwa sababu vijana ndo watu wenyewe wako na nguvu sasa hivi. Vijana ndo wataongoza makanisa, vijana ndo
Mimi niseme kwamba tu usikate tamaa, usivunjike moyo. Kama siku zote waga naambia watu, katika sehemu zote kuna majaribu, na kwa Mungu ndiko kunawezekana mambo yote yale ambayo mwanadamu anataka kuyapata katika maisha. Kwa machache, unalipi la kuambia kanisa nzima duniani mzima?
duniani mzima. Kama mimi naweza kuambia kwamba wamtumikie Mungu kwa haki na kweli, waache mambo ya mavurugo, waache mambo ya mavurugo, kwa sababu utakuta kanisa hili na lile hawasemeshani. Na wanasema kwamba ushirika sio matengano, bali ushirika ni umoja. Wapendane, wawe na upendo. Biblia inasema kwamba japo kuwa uko na imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, na kama una upendo ni kitu bure. Hata kama uko unasaidia mayatima, na kama hauna upendo ni kitu bure. Makanisa za leo hazipendani. Huyu akishajiona kwamba yeye ndo ako na miujiza sana, ndo ako na watu wengi kuzidi wengine, anajiona kwamba yeye ni mshindi. Inasema kwamba ajipandishaye ushushwa, bali ajishushaye ufanya nini? Upandishwa. Waache mambo ya mavurugo na mambo ya kugawana. Utakuta kanisa moja mko natoka kanisa sita. Kanisa, yani utakuta kanisa moja mko nagawana makanisa hata 3, 4, 5, huyu anaenda kujijengea yake, huyu anaenda kujijengea yake. Hiyo sio njia ambayo Mungu alituita. Mungu hakutuita kwa sababu tuvurugane. Mungu ametuita kwa sababu tuwe kwa umoja, tutumike kila kitu kwa umoja, na ndio maana kila leo tunachekwa kwa sababu ya hivyo. Kanisa ya huyu haiwezi kuingia muile, kanisa ya hii ingine haiwezi kuingia muile. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi naweza kuambia muachane navyo, tuwe na umoja, tupendane, tumtumikie Mungu kwa umoja, ndio hivyo.
Amen. Ulikuwa nami mtu makini Useni, Jeshi la Yesu, all the way from Nashville, Tennessee. Vipindi vyetu vinaendelea kona zote za Marekani hii. Ukiwa na huo na story yako, nipigie simu namba 07 I mean, 615 546 1231. Hivi ni vipindi vya stori za maisha au life story. Vinatembelea mtu yeyote yule ambaye anawishi kuambia watu wa Mungu neno lolote kupitia maisha yake. Usikose kusubscribe, kucomment na kushare video zetu zote. Tuko pamoja all the time, every day, kwa muda wowote. Ciao.